Aliyehudumu katika nafasi ya waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi. Kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea jana usiku kilichotangazwa rasmi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kumtangaza tena kwa mara nyingine tena Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa mshindi wa kiti cha nafasi ya urais kwa kupata kura 12,516,252. Kura hizo ni sawa na asilimia 84.3 ya kura zote zilizopigwa mnamo tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Niko na Profesa Palamagamba Kabudi hapa kama nilivyokueleza awali. Profesa, kuna salamu nyingi sana zimetoka mara baada ya NEC kumtangaza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais mteule kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Unaweza kutueleza ni mataifa gani ambayo yametoa salamu hizo?
Ni kweli kabisa ndugu Runga kwamba tumepokea salamu nyingi sana za pongezi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya Tume ya Uchaguzi kumtangaza kuwa mshindi wa nafasi ya rais katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumatano tarehe 28 Oktoba. Na wamewapongeza Watanzania kwa kuendesha uchaguzi kwa amani na utulivu na kuonyesha ukomavu wa kisiasa, na kwamba uchaguzi huu umekuwa huru na haki, ambapo wananchi wa Tanzania wamepata nafasi tena ya kuonyesha ni nani wanadhani na wanapenda aiongoze nchi hii kwa miaka 5 ijayo. Katika salamu tulizozipokea, salamu hizo zimetoka katika serikali ya China. Serikali ya China imetuma salamu ikieleza kwamba inampongeza Rais Magufuli kwa ushindi alioupata, na pia wanaamini chini ya uongozi wake Tanzania itaendelea kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya kitaifa, na kwamba China inategemea katika kipindi hiki tena kuimarisha uhusiano wake kati ya Tanzania na China. Na salamu hizi zinafuata salamu ambazo Rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping alimtumia Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 29 Oktoba kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Na katika salamu hizo Xi Jinping ameeleza tena uhusiano maalum na wa kimkakati kati ya Tanzania na China, na akieleza kabisa kwamba katika bara la Afrika Tanzania ni nchi yenye uhusiano wa kihistoria, uhusiano maalum na uhusiano wa kimkakati na China, akichukulia kwamba kwa miaka mingi Tanzania na China zimeshirikiana katika nyanja mbalimbali, na amemahidi kwamba tutaendelea kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na China. Na salamu nyingine tumezipokea kutoka kwa Mheshimiwa Filipe Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, Mozambiki, ambaye pia ni mwenyekiti wa SADC. Naye amempongeza sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli na pia Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wa kishindo ambao umeupata katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba. Na katika salamu zake ameeleza kwamba Tanzania na Mozambiki ni nchi ndugu, sio tu majirani, ni nchi ndugu, ni nchi rafiki. Na Tanzania na Mozambiki tumekuwa pamoja katika raha na shida, katika kushangilia na kusikitika, lakini sasa katika swala la kushangilia ushindi huu mkubwa ambao wananchi wa Tanzania wameupata na kudhihirisha kwamba uchaguzi huu umekuwa huru, haki, lakini amani imetamalaki na kuonyesha pia ukomavu wa kisiasa wa wananchi wa Tanzania. Salamu nyingine zimetoka kwa Rais wa Uganda, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Naye anampongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi aliopata, lakini pia Chama cha Mapinduzi, na kutumia lugha yake yeye mwenyewe anasema congratulations to His Excellency John Pombe Joseph Magufuli and Chama cha Mapinduzi on the resounding victory in the just concluded elections. Na anaeleza katika salamu zake kwamba katika muhula huu wa pili wa awamu ya tano Tanzania na Uganda zitashirikiana kwa karibu zaidi katika kuimarisha na mahusiano yote ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Na anamalizia kwa neno la Kiswahili, hongera. Na kwa kweli sisi na Uganda tunao mradi mkubwa sasa ambao unaanza kutekelezwa kutoka Hoima Uganda kwenda Chongoleani Tanga, wa bomba la mafuta la kilomita 1445, na ambayo ndio bomba refu kuliko yote la mafuta yanayochemshwa, yani heated pipeline. Na kama mnavyofahamu, tarehe 25 Tanzania na kampuni ya Total tulisaini mkataba unaoitwa Host Government Agreement ambao sasa unawezesha bomba hilo kuanza kujengwa hapa sehemu ya Uganda ambayo ni kilomita kama 300 na zote zilizosalia nchini Tanzania. Salamu nyingine tumezipokea kutoka kwa Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Yeye ametuma salamu ndefu sana. Na katika salamu hizo naye anasema kwa niaba yake yeye mwenyewe, kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya watu wa Kenya, anamtumia ndugu yake Dr. John Pombe Joseph Magufuli salamu za pongezi kwa ushindi katika uchaguzi huu uliomalizika, pia kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na anasema, na naomba ninukuu kidogo kwa Kiingereza, anasema, "Your re-election is a demonstration of love, respect and admiration Tanzanians have for you and your administration and is an endorsement of your plans for the future prosperity of your country." Anasema ushindi huu yeye anaamini kabisa ni ushindi unaoonyesha upendo, heshima na kumpenda Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambao Watanzania wameudhihirisha, lakini zaidi ina maana wameukubali mipango yake ambayo ina lengo la kuimarisha Tanzania katika siku zijazo. Salamu nyingine tumezipokea kutoka kwa Rais wa Zimbabwe, Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, ambaye na yeye anampongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Tanzania. Na anasema, "I know that through increased trade and cooperation between our two nations, both of our peoples will prosper." Yani kwa kuongeza biashara na mashirikiano kati ya nchi hizi mbili, watu wa nchi zote hizi mbili wataneemeka. Salamu nyingine tumezipokea kutoka kwa rais wa Burundi, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, na yeye anasema kwa niaba yake na kwa niaba ya watu wa Burundi anampongeza sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Tanzania. Lakini yeye anakwenda zaidi, anawapongeza wananchi wa Tanzania, na naomba nisome kwa Kiingereza maneno ambayo yeye mwenyewe ameyasema. "I congratulate the people of Tanzania who decided their future in peace and displayed their democratic maturity." Kwamba anawapongeza watu wa Tanzania ambao wameamua amani kwa nchi yao, lakini pia wamedhihirisha ukomavu wao wa kisiasa. Baada ya kuzisoma salamu hizo kutoka kwa marais wa nchi mbalimbali, pia tumepokea salamu za pongezi kutoka kwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, Dr. Stergomena Lawrence Tax, ambaye na yeye pia anampongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi kwa kuchaguliwa tena kuiongoza Tanzania katika muhula wa pili wa awamu ya tano. Na anasema uchaguzi huu ambao umefanyika na wananchi wa Tanzania kutekeleza wajibu wao wa kidemokrasia umedhihirisha kwamba Tanzania ni taifa ambalo linaheshimu demokrasia na kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, na ni imani yake kwamba Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mshiriki katika ajenda mbalimbali za Jumuiya ya Kusini, Jumuiya ya Maendeleo mwa Kusini mwa Afrika. Mwingine ambaye ametuma salamu za pongezi ni Spika wa Bunge la Uganda, Mheshimiwa Rebecca Alitwala Kadaga, naye anasema pongezi sana kwa rafiki yetu na jirani yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa wako wewe binafsi na ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Na kama nilivyosema, hizi ni salamu ambazo tumezipokea kwa sasa na salamu nyingine zinaendelea kumiminika, na kila tutakapozipata salamu hizo tutaziwakilisha kwenu. Na kabla ya uchaguzi, siku moja ya uchaguzi, pia tulipokea salamu kutoka kwa Rais wa Botswana Dr. Mokgweetsi Eric Keabetswe Masisi, ambaye aliitakia Tanzania uchaguzi mwema, uchaguzi wa amani, uchaguzi wenye utulivu, uchaguzi ambao utawawezesha wananchi wa Tanzania kuweza kuchagua viongozi wanaowapata. Na yeye anasema kwamba anatupongeza sana kwamba pamoja na changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza ya tatizo la COVID-19, lakini Watanzania waliendelea na maandalizi ya uchaguzi na baadaye wamefanya uchaguzi na ambao umekamilika. Na rais wa Botswana yeye sio tu ametuma salamu hizi kama rais wa Botswana, lakini ametuma pia kama mwenyekiti wa kitu kinachoitwa Troika ya SADC ya siasa, ulinzi na usalama, ambayo ndio ina jukumu la kusimamia uchaguzi. Na SADC pia imekuwa ni mmoja wa waangalizi katika uchaguzi huu, ingawa yenyewe haikuleta waangalizi kuja hapa, lakini imefanya uangalizi wa uchaguzi huu kwa njia ya mtandao, kwa sababu haikuwa rahisi Kuwakusanya waangalizi kutoka nchi 16 za SADC kuja hapa kwa sababu ya nchi nyingine bado ziko chini ya karantini ya COVID-19 ikiwemo Botswana, ikiwemo Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana wote ambao wametuma salamu za pongezi kwa nchi yetu, wapongezi kwa Watanzania kwa kufanya uchaguzi wa amani na utulivu, na utulivu na amani unazidi kutamalaki katika nchi yetu, lakini pia kwa kuwapongeza Watanzania kwa kuonyesha ukomavu wa kisiasa kwa kufanya maamuzi walioyafanya ya kidemokrasia katika uchaguzi mkuu uliokamilika.
Profesa Kabudi, wakati mataifa hayo yakiendelea kutoa salamu zake na ambayo tayari mengine yashatoa salamu kama ulivyotueleza hapo, uhusiano wetu kwa sasa kimataifa uko namna gani?
Uhusiano kati ya Tanzania na nchi nyingine kimataifa ni mzuri sana. Na nasema ni mzuri sana kwa sababu moja, umedhihirishwa wazi na salamu hizi tulizozipokea. Lakini kama ambavyo mara nyingi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelisema wakati wa uzinduzi wa kampeni na wakati wa kufunga kampeni, katika kipindi hiki tumeanzisha balozi mpya 8. Kwa mara moja, balozi mpya 8 katika nchi mbalimbali, ambao ni dalili kabisa kwamba tunazidi kuimarisha mahusiano yetu na nchi nyingine. Lakini pia tumekuwa na ziara za marais kutoka na viongozi kutoka nchi mbalimbali ambao wametembelea Tanzania. Kwa hiyo pia hiyo ni dalili mojawapo kwamba mahusiano yetu na nchi nyingine yamekuwa ni mazuri sana. Lakini pia Tanzania katika miaka hii mitano ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mara mbili tumeaminiwa kuongoza jumuiya za kikanda. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliaminiwa mara tu baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na aliongoza vizuri sana. Na pia mwaka jana alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Na niseme kwamba kipindi chake cha mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ndipo tatizo hili au janga hili la corona au COVID-19 lilipojitokeza. Na Tanzania ikiwa mwenyekiti ilihakikisha biashara, huduma mbalimbali zinaendelea katika nchi zote 16 za SADC pamoja na tatizo la corona na COVID-19. Na Tanzania ilihakikisha tunaweka miongozo, tunaweka taratibu ambazo ziliendelea kufanya nchi hizi ziendelee kufanya biashara, mizigo kutoka katika bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine iende katika nchi nyingine na kutoka, jambo ambalo halikuwa rahisi na jambo ambalo kwa kweli mimi niseme kama kuna vitu ambavyo Tanzania ilidhihirisha uwezo wake wa uongozi ni kuiongoza Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ya kukabiliana na tatizo la corona, lakini zaidi la kuendelea na biashara, la kuendelea kutoa huduma kwa watu wake, pamoja na kuzingatia hatua mbalimbali za kiafya za kupambana na tatizo la corona.
Profesa Kabudi, nimekuuliza swali hilo kwa sababu kulikuwa na habari zilikuwa zinaenea katika miezi michache iliyopita kwamba uhusiano wetu sio mzuri na mataifa ya nje, hasa kutokana na msimamo wa Mheshimiwa Rais kutosafiri kwenda mataifa ya nje. Sijui hili unalielezaje?
Unajua, katika kampeni hii watu waliongea mambo hao ambao wali wa upande mwingine, jambo ambalo sio kweli. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa kampeni zake za mwaka 2015 alieleza wazi kabisa kwamba atatumia muda wake mwingi ndani ya nchi kupambana na matatizo yaliyopo ambayo Watanzania walikuwa wameeleza. Watanzania walikuwa wameeleza ni mambo gani wanataka yarekebishwe. Na yeye alisema kwamba mkinichagua mimi ndani ya miaka 5, muda wangu mwingi nitautumia ndani ya nchi, na safari za nje nitamtuma makamu wa rais, nitamtuma waziri mkuu, nitamtuma waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hilo jambo alilieleza, lakini hiyo yeye kutokusafiri sana nje haina maana mahusiano yetu hayakuwa mazuri, kwa sababu wengi walitutembelea. Kwa hiyo pamoja na yeye kutokwenda sana nje, lakini alikwenda nje, ametembelea Kenya, ametembelea Uganda, ametembelea Rwanda, ametembelea Malawi, ametembelea Namibia, amekwenda Afrika ya Kusini, amekwenda Addis Ababa. Lakini alisema toka mwanzo, nitatumia muda wangu wote kuhakikisha niko ndani ya nchi kusimamia mambo. Na mambo aliyoyasimamia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hakika angekuwa ni mtu ambaye kila siku au kila mara amepanda ndege yasingepatikana. Maendeleo haya tuliyopata ndani ya miaka 5, dunia nzima inashangaa. Na ndio maana patakuwa na kelele nyingi, kwa sababu tumepiga hatua kubwa, iwe ni reli ya kisasa ya standard gauge, iwe ni bwawa kubwa la umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule katika mto Rufiji, iwe ni ujenzi wa hospitali, uwe ni ujenzi wa vituo vya afya, uwe ni ujenzi wa zahanati, uwe ni ujenzi wa shule, uwe ni ujenzi wa barabara, uwe ni usambazaji wa umeme vijijini.
Yaani mambo yote haya yalimhitaji rais kuwa hapa nchini. Na niseme watu wanasahau historia. Hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuwa mtu wa kusafiri sana nje ya nchi. Alisafiri safari chache za kimkakati, kama ambavyo Dr. John Pombe Joseph Magufuli na yeye pia amefanya safari za kimkakati, lakini wananchi wengi wameridhika na utendaji wake, na ndio maana wamempa kura za kishindo katika uchaguzi huu.
Profesa Kabudi, nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa TBC1 na unaotusikiliza kupitia TBC Taifa, alikuwa ni waziri ambaye alihudumu katika nafasi ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, akitueleza hapa salamu ambazo hadi sasa zimeshatoka na zinaendelea kutoka, hasa mara baada ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mara nyingine tena kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa mara baada ya jana kupata kura milioni 12,516,252 sawa na asilimia 84.3 ya kura zote zilizopigwa siku ya uchaguzi mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu 2020. Kutoka hapa kanda kati Dodoma, mimi ni Chungaruza, moja kwa moja sasa na kurejesha kwake Florence Mavindi kuendelea na Aridhio usiku huu. Asante hadi wakati mwingine.
Asante sana Chunga Runza. Paul Alphonse.